Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na kuzihitaji ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote ni kukumbushe kwamba tupo katika mwendelezo wa darasa yetu ya namna gani utaweza kufahamu mtu ambaye anayesoma dua na mtu ambaye anayeomba dua. Lakini ndani ya anwani hii kuna masala mengi ambayo tunajifunza biaunillahi alkarim. Alhin, ndani ya wakati huu tutaenda kuangalia katika watu ambao athari za mtu ambaye anayeomba dua, anayesoma dua pasipokuwa na maarifa, na faida ya mtu ambaye anayeomba dua katika mfumo wa maarifa. Kumbuka kwenye anwani yetu hii tulizungumzia jambo la maana sana, tukasema utajuaje huyu mtu kwamba anaomba dua? Tukasema cha kwanza, walladhi ya'rifu usula hadha alfanni, lazima awe akifahamu misingi ya fani hii ya uombaji, ambao huyo sasa atakwenda kwenye thika na diraya. Tulizungumza hivyo. Na mtu ambaye anayesoma dua pasipokuwa na maarifa ya namna ya uombaji, basi huyu tukasema anakuwa anafanya kazi bighairi thiqa wala diraya, lakini pia anakuwa hana usuli ya hadha fani, ya fani hii. Kwa hiyo tukasema utofauti wa hawa watu itakuwa katika hali kama hiyo. Mimi leo nataka tukaangalie madhara na faida. Madhara ya mtu ambaye anaweza akafanya dua, akafanya tiba kumtibia mtu ambaye usiba bilmasi aljinniya, yani amepatwa na matatizo, kapatwa na masi ya mashaitani, kwa maana ya majini, ana masu. Sasa ikiwa mtu ataweza kwenda kumfanyia ilaj, kumfanyia matibabu pasipokuwa na maarifa, huyu mtu kwanza anayefanya hii dua anaweza akahatarisha hali yake. Na naomba hapa nianze napo, alafu baadaye tutaangalia faida ya mtu ambaye atakayefanya dua katika uzuri wa taaluma, akafanya dua katika uombaji uliofuata misingi na kanuni kwa kuweza kumsaidia mtu ambaye musiba au usiba bilmasi ashaitani. Huyu tutaona jinsi gani ambavyo kupitia elimu anaweza akafanya kutoa msaada mkubwa zaidi ya sana. Mpenzi mtazamaji, naomba nikwambie kwamba katika hawa mashaitani tumeelezwa kwamba ruqya ni jambo jema ambalo watu wanaweza wakafanya ruqya kwa ajili ya kuwafanyia visomo hivi vya kisheria, aya mbalimbali, kufanya kwa ajili ya kuadhibu mashaitani na kuwaondosha. Lakini nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, kuna watu wanaweza wakasoma ruqya na baada ya kusoma ruqya mara moja sheitani yule akawa ni mwenye kuondoka, na hapo hapo mtu hupata akajisifu na akaona kwamba amefanya jambo kubwa sana na ameweza kabisa. Lakini kumbe inawezekana ikawa amekutana na aina ya mashaitani ambao akhshau na kuna ashqau. Asa mashaitani ambao ni akhshau, kama mwanadamu, kama ni shekhe amemsaidia mwanadamu katika mfumo wa hawa mashaitani ambao wapo katika aina hii la akhshau, maana yake moja kwa moja ataweza kupata unafuu mkubwa, atapata matokeo mazuri, kwa sababu hawa mashaitani ambao wana mfumo wa akhshau asili yao huwa wana chembechembe za hofu ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba wanafanya ushaitani, bali huwa wana chembechembe ya hofu. Na hao sasa ndio wale ambao mtu anaposoma ruqya, bas akasoma aya za adhabu, bas aya za kuwalingania, ukampata shetani anapiga kelele, analia na anasema shekhe, akhrug akhrug akhrug, natoka natoka natoka. Wewe ambaye unaisoma dua, unaisoma hiyo ruqya, unaweza kafika sehemu kaona, naam, mimi ni bingwa wa mashetani, kwangu mimi Hawana namna, nikisoma rukia yangu lazima waondoke. Lakini kumbe inawezekana ukawa wakati wewe unafanya matibabu yako umekutana na aina ya mashaitani ambao tunawaita akhshau, ambao wana chembe chembe ya hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usinishangae hapo kusema shaitani ana chembe chembe ya hofu. Ndio, ni kama unavyoona leo wako baadhi ya watu ambao unampata anavuta bange au anavuta unga, au unampata mwingine ni mlevi, lakini unapokaa naye ukamlingania ukamwambia bwana, hayo mambo ni mabaya, Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi, kuna moto, unampata mtu anaumia. Na hata dada zetu ambao wanajiuza, wanafanya matendo mabaya ya uzinifu wa kujiuza miili yao, kuna wakati unaweza ukamlingania, dada yangu, jambo hili sio zuri, angalia hatima yake. Unamuona kabisa anaathirika, moyo wake unaathirika, lakini bado yupo kwenye hiyo kazi, kwa sababu afanyeje? Kwa hiyo unakuta kwa moja kwa moja huyu mtu ana chembe chembe ya hofu, ukimweleza masala ya Allah yanamuathiri sana. Huu tunasema ni katika watu ambao tunasema ni akhsha, kuna chembe chembe ya hofu ambayo ilikuwepo katika mioyo yao, hata kama hawafanyi yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoamrisha, lakini kule kuwa na chembe chembe ya hofu inapelekea kwamba moja kwa moja unaweza ukaona kazi yako inakuwa nyepesi mno pale unapofanya ruqya, ukasoma aya za adhabu, ukamlingania sheitani auache mwili wa mwanadamu ambaye yeye ameingia na kutia makazi, kwamba hana yeye haki ya kukaa katika mwili. Moja kwa moja sheitani anaweza akapiga kelele na akasema naondoka, na hata akaondoka shekhe aidha ustadhi, ukaona naam, mimi kumbe ni mwamba na ni bingwa kwa mashaitani. Lakini ipo siku ikiwa katika matibabu yako hayo hayo ikawa utakutana na aina nyingine ya mashaitani ambao tunawaita ashqau. Kuna akhshau na ashqau. Hawa kwenye Qur'ani mahalu shahidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala alieleza moja katika maneno akasema, Qur'ani hii unapoisoma sayadhakaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa, kwamba hii Qur'ani unapoisoma ataipokea, atapokea ule ulinganio wako wale ambao wana chembe chembe ya hofu. Sayadhakaru man yakhsha, atakuwa tayari kupokea ulinganio wako wale ambao wana chembe chembe ya hofu katika mioyo yao. Wayatajannabu hal ashqa, lakini watagoma, wataondoka, watafanya kiburi na jeuri wale ambao wao wana ukasua wa mioyo, mioyo yao ni migumu, ambao ni mafejuri, ufejuri uliojaa katika mioyo yao. Hao itafika sehemu hata ukisoma ruqya ukawalingania, ukawaonesha adhabu kwamba Mwenyezi Mungu ameandaa kwa wale kuweza kuwaingia katika miili wanadamu ambao wao hawakuruhusiwa, huyo sheitani, ikiwa umepambana na aina hii ya mashaitani ambao tunawaita ni ashqau, hapo kazi itakuwa ni ngumu. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukasoma ruqya povu zikatoka katika kinywa, ukasoma Qur'ani usiku mzima, sheitani anakuangalia na wakati mwingine anakuambia, anacheka. Na moja katika watu ambao tumewahi kukutana na mashaitani wa hatari, ilikuwa anafika wakati mpaka unaenda kwa huyo mgonjwa analetwa kwako, sheitani yupo katika mwili wake, sheitani anakuambia, cha kwanza anamwambia shekhe, tupinge tupinge. Yani ndio kawaida yake shetani huyu, kwamba akienda kwa mtaalamu labda shekhe amsaidie, anaambia yani wewe nitoe mimi, wewe nitoe mimi, wewe basi tupinge. Anaweka kabisa kidole hichi kwamba wataki waupinge, kwamba yeye hawezi kutoka. Na alipofika pia kwetu akaleta mchezo ule ule, tupinge, tukapinga naye tuone kwamba atatoka ama atoke, tukapinga. Na baada ya kupinga, na familia ipo inaangalia, tunasubiri tuangalie kwamba nini kinatokea mbele yetu. Lakini huyu ndo kawaida, kila alipokwenda kwa watu kupata msaada, kuomba msaada kwa shekhe yoyote, kwa mtaalamu yoyote, basi sheitani huyu alikuwa ana tabia, anasema tupinge, na anapinga, na baadaye shekhe anashindwa kuifanya ile kazi, anashindwa kumtoa, anasema mimi ndio sheitani ambaye nimejizatiti, hauwezi kunisaidia, hauwezi kunitoa kwa chochote. Na inafika sehemu ruqya inasomwa, sheitani ndio kwanza anacheka cheko wa dharau. Ruqya inasomwa, wakati mwingine sheitani huyu anamwambia shekhe, nikusaidie kusoma. Anasoma kile kile ambacho kisomo shekhe anasoma, naye anasoma, anamwambia unajisumbua bure. Angalia ilivyokuwa hapo. Umeshangaika sana, unamsomea mtu povu inatoka, anakwambia unajisumbua bure shekhe, mimi sitoki. Kama ni adhabu ya moto, moto nitaingia mimi. Kwa hiyo unachoma wewe, okay sawa, nishakubali mimi. Oh, unamfanyia vibaya hivyo mwanadamu, Mungu hapendi, atakuchoma. Anakwambia sawa, nimekubali. Moto unaingia wewe, naingia mimi. Sitaki sasa. Sitoki, Na nitamwadhibu mpaka siku ya mwisho, na kama motoni nitaingia mimi, au unasemaje? Sasa je, katika hali kama hii huyu mtu anafanywaje? Na kwa nini shetani anapata kibri kama hii na kuzungumza haya ambayo anawazungumza? Shetani huyu rajim mal'un anapata kibri ya kuwazungumza haya pale ambapo ikiwa atakuwa yuko mbele ya mtu ambaye hana maarifa ya kutosha. Na ifahamike ya kwamba tulizungumza katika darsa moja na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tukasema katika zile aukati, tukasema kuna zile salaha wa balu, sharafu hubuti, tukasema kuna wakati wewe Sheikh unaweza kufanya ruqya, unamfanyia mtu mwenye shetani, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya shetani yule anaweza akawa siku ile katika wakati ule yupo kwenye muda ambao unaitwa sharaf, kwa maana yuko juu. Shetani akiwa yupo kwenye sharaf, yuko juu, alafu wewe shekhe ambaye unamfanyia dua yule mgonjwa, ikiwa upo kwenye muda wa hubut, kwa maana umeshuka, yani wewe hata usome kisomo gani utahangaika sana kumtoa yule shetani, itakuwa ni jambo gumu sana. Kwa sababu gani? Yeye anapawa wakati ule, wakati wewe uko chini, yeye yuko juu. Maana yake amri ikitoka juu kuja chini huwa ni amri, na amri ikitoka chini kuja juu huwa ni ombi. Kwa wewe huwezi, kisomo chako hakiwezi kumwathiri yule, kwa sababu yeye anapawa, yuko juu, wewe uko chini wakati huo. Kwa hiyo kumbe jambo la kwanza ambalo latakiwa shekhe awe nalo ni ajue wakati gani shetani huyu mimi nitakuwa nimemtenza nguvu, atakuwa yuko chini, ili mimi niweze kufaulu kuweza kumwadhiri na kumondosha, kumtoa kabisa katika mwili wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo nikwambie mpenzi mtazamaji kwamba jambo hili lizingatie sana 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 sana. Haya ni mambo ya msingi mno katika kuendea ilaji. Sasa na ndio maana utakuta kwa sababu Qur'ani imezungumza mashaitani hawa, imewazungumza wa aina mbili. Mfano hii ambayo nimekupa ni mifano ambayo tunaishi nayo katika binadamu na majini. Qur'ani ilisema wa min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi minal jinnati wan nas. Qur'ani imesema mashaitani huja wakawa katika binadamu na katika watu. Sasa mifumo hii ya mifano ambayo nilitoa ya ashqau na akhshau, wapo katika binadamu, wapo katika majini. Ndio maana unaweza ukaona wapo binadamu wengine tu, wewe unaweza kwenda kumlingania ukamwelekeza, bwana Mungu hapendi, angalia hili jambo, kuna moto, kuna adhabu. Ukifika sehemu mtu akwambia bwana sikiza, nitolee kelele, unanitolea, unipigie kelele, nitolee kelele kabisa, ondoka hapa. Kama moto huo upo, kama kuna adhabu motoni, unaingia wewe, naingia mimi, basi sawa, fanya hivi, hiyo siku ya kiyama ikifika muda, kama unaenda peponi, ikifika funga mlango wako, sawa, hauna shida yote, mimi motoni nitaingia mimi, unaingia wewe. Unamlingania mtu anakuambia haya maneno. Wapo watu wanatumia maneno mabaya kama haya kwamba sitaki motoni nitaingia mimi, sio wewe, niache. Ina maana hawa watu mfano hawa ndio pia mashaitani ambao akishafikia sheitani katika daraja hii ya kidini, manake umsomee rukia katika mazingira hayo, kama hauna maarifa ya ziada hauwezi ukamtoa, atapinga, na inawezekana hata wazazi, familia ya huyo mgonjwa ikaona kama hauna lolote na ikadharau hata nguvu ya Qur'an. Kumbe ni namna gani ambavyo wewe umeamiliana na ile jambo kuweza kumtibu huyo mgonjwa. Mpenzi mtazamaji, naomba nikwambie kwamba hawa mashaitani wana aina zao na wana namna zao za kuweza kufanya jambo hilo ili kuweza kupata msaada huu. Jambo la kwanza nataka nikwambie kwamba katika maajabu makubwa, shetani anapoingia katika mwili wa mwanadamu, senta kuu ambaye anakwenda sehemu gani? Sikiliza, maudhu al-istiqrar. Nasema maudhu al-istiqrar ni nini? Hii tunasema jini huyu anaweza akaingia katika mwili wa mwanadamu, anakwenda kutia kambi maeneo gani? Idha dakhala fi badani insani fi al-mukhi, lianna al-mukha huwa al-muharriku alladhi yuharriku jami'a a'dha'i al-jismi. Katika mambo ya maajabu, sheitani anapoingia katika mwili wa mwanadamu huwa anakwenda kutia kambi kwanza katika ubongo wa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wa mwanadamu ndio muharrika, manake ni mashine ambayo inayoongoza na kukontrol na kuendesha viungo vyote vya mwanadamu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anatia kambi katika ubongo, ikiwa atakaa hapa, manake ana uwezo wa kuathiri na kufikia kwa rahisi viungo vingine vyote pasipokuwa na athari yote. Kwa ndio maana mtu anaweza hata ukaona mtu anapata stroke kupitia aina ya sheitani ambaye anaitwa Swari'u. Swari'u ndio sheitani ambaye anaweza akasababisha watu wakapata shalali al-udhui, anaweza akapata watu wakapata shida ya kupata stroke mkono na mguu, kulia au kushoto, watu wakawapata matatizo ya kuanguka kama kifafa kupitia sheitani huyu ambaye tunamuita Asari'u. Kwa hiyo yeye anaathiri vipi hasa? Anaathiri kupitia ubongo, kwa sababu katika ubongo wa mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameugawanya sehemu mbili, sehemu upande wa kulia, sehemu upande wa kushoto. Kwa hiyo sheitani huyu anapoingia katika mwili wa mwanadamu anakwenda katika ubongo na kisha anasababisha kupeleka bukhara, mvuke wenye asili ya baridi kali sana katika eneo ya kemos au tezi kiongozi. Hapo kwa wale watu ambao wana ugonjwa wa kifafa, huyu anaweza akasababisha sasa mtu akawa anaanguka, kwa sababu kuna hali ya kustop mawasiliano ya nishati ile ya umeme katika ubongo, ikawa kunapatikana shida hapo kwa muda mfupi, inategemea pengine dakika moja au sekunde kadhaa, ndio pale mwanadamu atapoteza mawasiliano. Mfano wa unavyoweza kuona fuse inavyokata, fuse labda mfano ya TV, fuse ya waya wako wa kwenye friji, umeme ukija kwa kasi fuse inakata, mawasiliano na kwa hakuna, huwezi kuona kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo shetani huyu Asari'u ikiwa ataingia kwa mwanadamu na ikiwa ameelekezwa au ameamua kufanya huyo mwanadamu awe anaanguka anguka mfano wa kifafa, maana yake anachokifanya ikifika wakati ambayo anataka anapandisha bukhar, mvuke wenye asili ya baridi kali ile kwenye chemos pale, mawasiliano yana stop kwa muda. Yakistop mawasiliano kwa muda, huyu ataanguka, atapoteza fahamu, ataanza kupata ghaibuba, kwa maana vibrate, atakuwa anafifitika namna hii, povu inamtoka, macho anakwenda juu, ananguruma. Wakati mwingine unamuona mwanadamu anapata shida. Mpenzi mtazamaji, hii ni aina ya mashetani, na wao wanaeleza sehemu kuu ambao wanapenda kukaa katika mwili ni kwenye ubongo, kwa sababu wana uwezo wa kuathiri. Vile vile kama ikiwa ataka katika ubongo na akawa anahitaji kuathiri wewe upate stroke, kama ni sehemu ya kulia, anakuja kwenye ubongo anaathiri upande wa kushoto, kwa sababu ukiona mtu ka stroke upande wa kulia, mkono na mguu wa kulia, maana yake shida kuu inakuwa ipo kwenye ubongo, tena katika eneo la upande wa kushoto ya ubongo. Lakini kama mtu amestroke upande wa kushoto, mkono na mguu, basi shida kubwa ya athari kwake inakuwa ipo katika ubongo upande wa kulia. Ubongo sehemu ya kulia ndio inakuwa imepatikana athari, mkono na mguu unapotea. Kwa hiyo viungo hivi, ubongo wa kulia na kushoto umepishana katika kazi. Ubongo wa upande wa kulia una control viungo vya upande wa kushoto, na ubongo wa upande wa kushoto una control viungo vya upande wa kulia. Mfano kama huu ni kama vile mfano wa macho yako, mpenzi mtazamaji. Macho uliokuwa nayo kama hauna habari ni kwamba jicho la kulia linapiga upande wa kushoto na la kushoto linapiga upande wa kulia. Ili uamini, funga jicho moja namna hii. Ukifunga jicho moja namna hii, utaona huu upande ambao uliofunga jicho, ulioziba jicho lako, unaona zaidi kuliko upande ambao jicho lipo wazi. Na ukifunga upande huu utaona sana huku huku ambako mkono wako wewe umefunga jicho lako kuliko upande ambao uko wazi. Manake nini? Kwamba macho pia yamepishana hivi, kama ilivyo ubongo umepishana, kulia ina control kushoto, kushoto na control kulia. Hii ni hali ambayo inaweza kupatikana. Kwa hiyo wale ambao wana mashetani katika aina kama hii, kama mtu hana maarifa ya uombaji wa dua kwa misingi ya taratibu zake na ilmu maalum ambavyo inavyotakiwa, huyu mtu anaweza akajikuta kwamba anaingia katika hatari nzito, akasoma dua sana na mgonjwa akaendelea kuwa yuko vile vile, akasoma dua sana, shetani akaendelea kutamba na akachukua sifa za ajabu. Lakini wallahi thumma billahi rasuli, kama utakuwa unafahamu zile uslubu ambao tulisema miongoni mwazo ni zile rasdi khawasi zile, ukajua ni jinsi gani, muda gani, wakati gani na kwa namna gani nikifanya shetani huyu atakuwa yuko chini, mimi nitakuwa niko juu. Lazima kwanza ujue wewe shekhe ambaye unafanya dua unaenda kumtibu mtu ambaye ana mashetani, lazima ujue wakati gani na kwa mazingira gani ambako wewe utakuwa uko juu zaidi ya yule shetani au yuko chini. Akiwa shetani yuko chini, maana yake wewe lazima utampiga, lazima utamshinda kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo tumeona hata kwa Nabii Musa alayhi salam, siku ambayo wachawi wanapambana naye Musa Alipata wasiwasi kwa siku ile, akawa na hofu baada ya kuona yale ambayo aliona. Mungu alimwambia nini? Alimwambia la takhaf innaka antal a'la, usiwe na wasiwasi Musa, wewe leo uko juu na hawa wako chini. Wewe uko juu, Firauni na wachawi wake wako chini, kwa hivyo wewe lazima utawashinda tu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia nabii wake Musa, walqi ma fi yaminik, kwamba tupa kilicho katika mkono wako. Tena alitumia mubham kwamba Nabii Musa hata kama angekuwa alishika kalamu au karatasi ingetosha kumaliza ule mchezo wa wale wachawi wote, lakini Musa alayhi salam alikuwa ameshika fimbo, na alipoitupa habari zikawa kubwa, fimbo kuwa nyoka mkubwa, na akamezameza vijoka vile vya kichawi ambavyo vilivyofanywa na wale wachawi wa Firauni. Kwa nikwambie mpenzi mtazamaji, hawa mashaitani ili kusaidia wanadamu ambaye mtu amestroko, ambaye mtu anasumbuliwa na hata hawa mashaitani kina ushaq, majini mahaba hawa, namna ya kuweza kuwasaidia. Ndio maana leo watu wengi sana wanahangaika kwa kutibia majini mahaba, lakini bado still mateso wanaendelea kuyapata, kwa sababu majini mahaba watu wanashindwa kuelewa. Unapozungumzia al-ushaq hawa ni sawasawa na uzungumzie taifa. Ukisema Mtanzania, maana yake hakuna kabila ambalo linaitwa Mtanzania, bali Mtanzania ni taifa. Kwa hiyo ndani ya Mtanzania, ndani ya Tanzania kuna makabila mbalimbali, kuna Wazaramu, sijui Wasukuma, kuna Wamakonde, Wabembe, Wanengereko na wengineo wote wako ndani ya Tanzania. Kwa hivyo unapozungumza jini mahaba ni sawasawa unazungumza taifa fulani, ndani ya hiyo taifa kuna makabila mbalimbali. Kwa hiyo kuna wakati hawa majini mahaba ili uweze kumuondoa katika mwili wa mwanadamu, kwanza lazima ujue huyu jini mahaba aliyokuwa akimtesa huyu bwana, anayemsumbua huyu dada yetu au huyu kaka yetu, ni jini mahaba wa aina gani, ni wa kabila gani? No, lazima ufahamu kitu kwanza, kwa sababu kina Dhanaburi, kina Awan, Al-Afafu, Dasim, kina Mira, wote hawa ni katika aina ya mashaitani mahaba. Lazima ujue kwanza jini mahaba gani huyu ambaye anamsumbua huyu. Kwanza lazima uanze kutafuta kujua ni nani, wa aina gani, alafu baada ya hapo utafahamu kwa aina hii wanakuaga vipi hawa, mifumo yao, tabia zao, na wanakaaga sehemu gani, wana athari gani. Ukishafahamu hayo utaweza kumsaidia mgonjwa wako na atapona. Vinginevyo watu watatibia sana majini mahaba, kwa sababu inawezekana kiakili tu kibinadamu, hata kwa wale ambao tunaona katika maisha ya kawaida kunako makabila mbalimbali haya, kwamba matambiko ya Mzaramu hawezi kuwa sawa na matambiko ya Makonde, tambiko la Makonde hawezi kuwa sawa na Mnengereko, maana kila kabila ina matambiko yake. Kwa hiyo hawa mashaitani hawa, unapoona jini mahaba katika kabila gani, basi kila makabila yao yana mifumo yao ya kuyapiga, unayapigaje ili uweze kufaulu. Mpenzi mtazamaji, hii ilikuwa ni sehemu yetu ya kuendelea kujuzana maarifa. Kikubwa tufanye kazi ya kuwatibia watu, kuwasaidia watu kwa ujuzi uliokuwa mkubwa sana, ili watu wapate salama biaunillahi alkarim. Bado tukutane katika mwendelezo wa mada zetu ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo watu wataweza kupata msaada kubwa zaidi. Mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe channel yetu hii ya Jamaatul Khair Online TV ili uendelee kupata makubwa, kwa sababu hapa ni kisima cha maarifa. Walillahi alhamdu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.